Kabla ya mwaka 2022 kujisajili upya limezua hisia mseto na upinzani mkali kote nchini. Wazee wa Kiama Kia Ma, kaunti ya Kiambu, wamemtaka mwenyekiti wa IEBC kutoa elimu kwa umma badala ya kuanza usajili huo upya. Mwakilishi wadi wa Ndeiya, Nelson Munga, amedai hatua hiyo ni njama ya kuvuruga sajili ya kudumu, huku akitaka vijana wafanywe kipaumbele. Aidha, wakili Wanjiku Ngochi amesisitiza kuwa tume hiyo inafaa kuisha rekodi zilizopo kwa uwazi badala ya kuwachosha wananchi kwa usajili mwingine.
Maana register ya IEBC ni ile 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 tulivote nayo 2013, 2017, 2022 na hatujaibadilisha ID zetu. Kitambulisho ni ile ile, kura tuko nazo na tulijiandikisha. Hatuoni sababu yoyote ya kufanya sisi tena tuende tukaregister upya.
Niambia wenye walipata mwaka wa 2012 atuenda wakajiandikishe tena. Mimi naomba hawa vijana wadogo, hawa Gen Z, vinye wanaendelea kupata kadi au waendelee na kuendelea, lakini hii ya 2012 lazima tukae chini, tukae nyuma ya hema, tusemeshane, tujue shida iko wapi.
Mimi ombi langu ni kwamba IEBC, wale ambao wamewapea kazi ni sisi wananchi. Constitution ama katiba yetu imesema sisi ndio wenye nguvu, na mnafaa mkae chini na sisi mtueleze sababu ni gani hizi ambazo zimewafanya muamue kitu kama hicho bila kutuinvolve sisi wananchi.
Kwingineko, Daniel Murio.